Karibu katika Azam FC TV, kipindi kuhusu mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC. Kati ya tuliokuandalia wiki hii ni pamoja na Azam FC yaendeleza ubabe ligi kuu, yaichapa Lipuli bao 1-0. Yakub Mohamed aibuka mchezaji bora wa mwezi wa tuzo ya NMB, wakati Twaha Ahmad akibeba ile ya uhai kwa upande wa Azam B, na mashabiki wazidi kuonyesha imani kwa kikosi cha Azam FC.
Watu walitudharau sana, wameongea maneno mengi, sijui vijana.
Tuna kikosi kipana, kwa hiyo tunaweza sema achezeshe huyu acheze huyu, lakini ushindi upo.
Tunawaita wavulana wa Chamazi.
Kwa hayo na mengine mengi, tafadhali baki nasi hadi mwisho.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Habari yetu ya kwanza ni kuhusiana na mchezo wa mzunguko wa 4 wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Azam FC iliwakaribisha Lipuli ya Iringa na hatimaye kuwafunga kwa bao 1-0 katika uwanja wa Chamazi Complex. Bao pekee la Azam FC lilifungwa na mshambuliaji Mbaraka Yusuf dakika ya 11 akipokea pasi kutoka kwa nahodha Himid Mao. Tutazame kwa kifupi hali ilivyokuwa. Goli hilo linakuwa ni la pili kwa mshambuliaji Mbaraka Yusuf, lakini pia kwa mechi 4 mfululizo nyavu za golikipa kutoka Ghana Razak Abalora zinashindikana kutikiswa. Mara baada ya mechi, katika chumba cha habari cha Azam FC kulikuwa na mkutano wa kocha msaidizi na waandishi wa habari wakitaka kujua tathmini yake kuhusiana na mechi, na hapa Idi Cheche anaelezea huku akisisitiza kuwa lengo la Azam FC ni kuhakikisha inashinda mechi zote.
Kwa upande wangu naona kipindi cha pili kidogo midfield yetu ilikuwa iko chini kidogo. Unajua mchezaji siku zote hawi vile vile, kuna siku anaamka tofauti, kuna siku anaweza kucheza vizuri, kuna siku hivyo. Lakini midfield hata kipindi cha kwanza pamoja tulidominate, lakini midfield yetu haikuwajibika vizuri zaidi, kwa sababu Lipuli muda mrefu nafasi ya midfield walikuwa plani yao walikuja nayo walikuwa wanatukaba zaidi kuliko sisi tulivyokuwa tunakaba wao. Sisi midfield yetu wakipata mpira wanatumaki zaidi, tunakosa nafasi ya kucheza. Na kipindi cha pili kwa sababu walikuwa wamefunguka wanataka kurudisha goli, ndio ikawa mara mbili yetu. Sasa mwenzako anapokuja kukushambulia na wewe unatakiwa uwe makini kutoka na wewe kwenda kumshambulia, vinginevyo unaweza ukatoka vibaya ukaacha magepu huku wakayatumia. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutoka kwa tahadhari kutokana na wapinzani jinsi walivyokuwa wanakuja. Ligi bado mbichi sana. Matokeo yote mtu anaweza akawa anaongeza sasa hivi lakini baadaye akapinduka. Sisi tunachofanya kila mechi, kila mchezo tunaocheza tuhakikishe tunafanya vizuri, tusipoteze. Kama hatukushinda at least draw. Ndio hicho kinatupelekea kuenda katika mbio ya ubingwa. Lakini ukianza kuzizungumzia mechi bado tuna mechi kibao huko, itakuwa ni bado mapema mno.
Akitakiwa kujibu kuhusiana na mechi inayofuata dhidi ya Singida United, ambayo itapigwa mjini Dodoma kwenye uwanja ambao sehemu ya kuchezea si nzuri kama ilivyo kwa Chamazi Complex, Cheche alisema kuwa hawatakuwa na kisingizio cha ubovu wa uwanja.
Mara nyingi tunapokuwa tunaenda kucheza kwenye viwanja tofauti, tunajiandaa tofauti na uwanja huu kutokana na mazingira ya uwanja. Kwa hiyo hilo haitusumbui sana. Alafu mwisho kabisa, kwa sababu wachezaji wetu wamekulia katika viwanja hivyo, anakuja kucheza katika ukubwa hapa akiwepo, lakini toka chimbuko lake ni viwanja hivyo ndio wamekuwa navyo. Sasa ukitaka kuleta sababu ya uwanja itakuwa ni kitu tofauti kabisa.
Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine ni kuhusiana na tuzo za mchezaji bora wa mwezi kwa timu ya Azam FC, yani NMB Player of the Month, ambayo hutolewa kwa mchezaji bora wa timu kubwa, pamoja na tuzo ya Uhai Player of the Month ambayo hutolewa kwa timu ndogo, yani Azam B. Tuzo hizo zilitolewa kwa mara ya kwanza Jumapili kabla ya mechi dhidi ya Lipuli, ambapo rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia alipata fursa ya kuwakabidhi tuzo wachezaji walioibuka kidedea.
Tuzo ya mchezaji bora, mchezaji bora wa mwezi uliopita kwa mafanikio ya mchezaji bora wa mwezi uliopita. Nimkaribisha tena Twaha kadhalika naye anachukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa timu ya vijana. Ni utaratibu mzuri wa kuwapa morali wachezaji hao. Shukrani sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi yako hii.
Beki kisiki wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Azam FC Yakubu Mohamed ametoa tuzo ya mchezaji bora wa timu hiyo, yani NMB Player of the Month kwa mwezi Agasti mwaka huu. Yakubu anayeiunda safu ya ulinzi ya Azam FC ambayo ndio pekee mpaka sasa haijaruhusu nyavu zake kuguswa tokea kuanza kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL Agasti 26 mwaka huu. Ametoa tuzo hiyo baada ya kupendekezwa na kupigiwa kura nyingi na mashabiki wa soka kwenye mitandao ya kijamii ya timu hiyo. Tuzo hiyo inatolewa na mdhamini mkuu wa Azam FC, benki bora nchini kwa sasa NMB. Wakati huo huo, kiungo wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Azam FC, yani Azam B, Twaha Hashir Rajab ameibuka kidedea kwa kunyakua tuzo kwa upande wa wachezaji vijana inayoitwa Uhai Player of the Month inayotolewa na mdhamini namba 2 wa Azam FC. Na hizo ndizo habari kuu kwa wiki hii. Sasa tutazame video fupi ya NMB Player of the Month Yakubu Mohamed, namna alivyopambania timu yake katika mechi za ligi tangu kuanza kwa msimu.
Introducing exclusively to Tanzania, the World Debit and Titanium Mastercards. There's more. NMB, close to you.
Karibu tena mtazamaji, kipindi hewani ni Azam FC TV. Yafuatayo ni mahojiano maalumu na mchezaji bora wa mwezi wa tuzo ya NMB Yakubu Mohamed pamoja na mchezaji bora wa mwezi tuzo ya Uhai Twaha Ahmad. Tulianza kwa kutaka kujua tathmini ya Yakubu tangu kuanza kwa msimu. Alikuwa na haya ya kusema.
I will congratulate all the team, hey, my teammates, for what is going on.
Naipongeza timu yangu, wachezaji wenzangu.
As you can see, we've played 4 games and we have 10 points, which is very, very good for us.
Kama unavyoona tumecheza mechi 4 na tumefikisha alama 10. Ni kitu kizuri kama tutaendelea hivyo, lakini inabidi tuongeze magoli sababu tuna alama 10 lakini magoli matatu tu.
And I think we have to continue like this and improve on our scoring, because I think we have 10 points and we have 3 goals.
Hilo ni tatizo. Vile vile tunahitaji kumiliki mpira zaidi kwa kuwa mara nyingi tunapoteza umiliki.
We have to work on our scoring. That's the only problem, I think.
Mechi yetu ijayo tutacheza ugenini dhidi ya Singida.
And also have to keep the ball more. We are keeping the ball sometimes, but not all the time.
Mechi ya kwanza ugenini dhidi ya Ndanda na tulicheza vizuri.
We have to keep the ball. And I think our next game against Singida is an away game.
Endapo kama tutaendeleza kucheza kama mechi zetu 4 zilizopita, sidhani kama tutakuwa na tatizo.
We are playing away from home. We played first away game in Ndanda, we won.
Kama wote tutazipata 110% mechi za ugenini ni vizuri kwetu.
We played very, very well. If we keep on playing like this, how we are playing, how we've been playing all the games, we played 4 games.
Haitakiwi tujipe 80% za kushinda mechi za ugenini.
If we continue playing like that, I think we will not have any problem.
Tatizo viwanja vingi vya mikoani si vizuri.
Because if all of us are giving 110%, it's good for us.
Inabidi tuzipe uzito mkubwa sana mechi hizo.
Not like some will give 80%. No, you have to give 110%, especially in the away games.
Naamini si tu tutapata matokeo mechi hiyo tu, bali tutashinda mechi zote za ugenini na katu hatutopata sare.
And that's the only problem now. We have to give 110% in the away game because most of the away pitches are very, very bad.
Nina imani kubwa kwa wachezaji wenzangu.
So if we give maximum, we give our maximum best, believe me, we are not going to get a point. We are going to get a points in our away games. We will not even play draw. We are going to win the games in our away games. I have strong belief in my teammates.
Hapa Yakubu anaelezea mechi dhidi ya Lipuli na kusema kuwa Azam wanahitajika kutumia nafasi zote wanazopata kupachika mabao mengi zaidi.
Today's game, I think we played very well.
Mechi ya leo tumecheza vizuri, hasa kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi.
Chances a lot have taken our chance.
Kama tungezitumia vizuri, tungeweza kushinda hata magoli 5 kwa kipindi hicho tu.
I think we can score more than five goals in the first half. But in the second half, two chances compared to the first half.
Lakini kipindi cha pili tulitengeneza nafasi 2 tu. Inabidi tuwe makini sana na upande wa ushambuliaji kwa kuwa tunahitaji magoli mengi.
We have to take our goal scoring very serious because we have to score a lot of goals.
Mie nadhani kuwa uwezekano mwishoni mwa ligi bingwa akaamuliwa kwa idadi ya magoli.
I go to decide the end of the league,
Hivyo kwa kushinda goli moja kila mechi ni sawa, lakini tujitahidi kutumia nafasi tunazopata kushinda magoli.
No. It's good, but we have to score more if you have the chance. We have to take our chances very, very serious.
Aidha, beki huyo alipongeza zawadi aliyoipata kwa kusema ni kitu kizuri kuwepo katika timu na kitasaidia kujenga morali kwa wachezaji.
Oh, I think this award is good for the club. So it's good for the team because now I think I'm the first one who has won in the first month, and it urges each and everyone to give his maximum best, because if you win this award, you build your CV.
Nadhani tuzo hii ni kitu bora kwa club na ni kitu bora kwa timu. Kwa mwezi huu mimi ni wa kwanza kutunukiwa. Hii itawafanya wachezaji wengine kupigania hii tuzo, kwa kuwa kuipata ni kuongeza CV yako.
You build your CV, and it's good for individual, it's good for you, it's good for every one of us.
Kuipata tuzo hii kunatokana na jitihada na timu nzima.
And I think this award is for the whole team. It's not for only me.
Siwezi kujipa sifa mwenyewe tu bila wachezaji wenzangu.
It's a collective effort. I cannot take the glory alone.
Nisingependa tuzo hii bila wachezaji wenzangu, nisingepata tuzo hii.
Without my teammates, I cannot win this award. First of all, I would thank my teammates and the technical bench and everybody in the team.
Nawashukuru wenzangu wote pamoja na benchi la ufundi na wafanyakazi wote wa timu.
Yes, the award is for all of us, not for only me.
Hii ni tuzo yetu kwa kuwa ni jitihada zetu wote kwa pamoja.
So I think it's for all of us. Although they've given it to me, I'm very, very grateful for the award, and I think it's a collective effort.
Yakubu pia hakusita kuwashukuru mashabiki ambao wamesema kuwa wamekuwa wakijitokeza kwa wingi uwanjani msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita. Amewaomba kutokata tamaa kwamba kuwa wataendelea kuwafurahisha kwa matokeo mazuri.
I think this season the fans are coming in their numbers to the stadium more than last season.
Msimu huu mashabiki wanajitokeza kwa wingi tofauti na msimu uliopita.
Very, very grateful for that. Coming in their numbers. Our first game in Ndanda, the fans were there.
Tunawashukuru kwa hilo, waendelee kuja zaidi.
They came and cheered us, and we won.
Mchezo wetu dhidi ya Ndanda walijitokeza wakatuhamasisha, tukashinda mchezo.
From there, we came to our home against Simba.
Mechi ya Simba pia walijitokeza kwa wingi kutushangilia.
They were there. They supported us. Our next game against
Halikadhalika mchezo dhidi ya Kagera Sugar walikuwepo hapa, na hata mechi yetu ya leo uwanja ulikaribia kujaa na ilinishangaza.
Kagera Sugar, they were here. They had a lot of fans. Even today, the stadium was almost full. And I was very, very surprised. And this season, as you can see, our fans are very, very happy and they are numbers.
Wanafurahishwa na timu na wanazidi kuongezeka. Hii inatupa hamasa.
Helping us a lot.
Hii inatufanya kuwapatia furaha wanayoifuata na timu inazidi kuongeza alama.
If they are coming in numbers, if they come in their numbers, we always make them happy and give them the maximum points.
Naye mchezaji bora wa tuzo ya mwezi ya Uhai Twaha Ahmad amepata tuzo hiyo ikiwa ni muda mfupi tu Tangu amejiunga na Azam Academy akitokea Bombom. Hapa anatuelezea historia yake kwa ufupi hadi kujiunga na Azam.
Azam waliniona kwenye timu ya Bombom Sports Club mpaka nikaweza kufika hapa. Nilifanikiwa kupita katika trial ya Azam. Iliitwa mechi tulicheza kati ya Bombom Sports Club na timu ya Academy ya Kigamboni. Ndo hapo nikabahatika tukachaguliwa watu watatu. Kupo mimi, Jamali, Abu Bakar. Kuna utofauti mkubwa kwanza. Kwanza jinsi wachezaji wanavyoandaliwa, wanavyolelewa hapa, mazingira hapa Azam tofauti na timu zingine zozote. Unakuwa mtu unakaa, mtu unajitambua. Wanafundisha vitu vingi sana nje, vitu vya uwanjani na nje ya uwanja. Ni njia sahihi kabisa kuweza kuendelea kupata mafanikio zaidi ya hapa nilipofikia. Mwenye mchango mkubwa ni Teacher Hamid Mohamed Kibonge. Aliniona anacheza tu mpira mitaani hivi, akaamua kunichukua nikakaa naye katika kempu yake tangia nilipomaliza darasa la 7 mpaka sasa hivi hapa nilipofikia. Ndo nilipotoka pale nikaja hapa Azam. Yeye ndo alionilea, yeye ndo alionipa kila kitu pale. Malengo yangu kiujumla ni sina malengo ya kucheza hapa Tanzania. Mimi malengo yangu ni kucheza nje ya nchi. Sijajiwekea hapa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kuchukua tuzo ya wachezaji bora. Pia la pili nashukuru sana wachezaji wenzangu. Wao ndo bila wao nisingeweza kupata wachezaji bora, pia na makochi wote wale nawashukuru pia. Ina faida kubwa tuzo ya mwezi kwa sababu inakupa hamasa hata kwa wachezaji wenzako, pia inawapa pia hamasa kuweza kuichukua ile tuzo. Mtu atazidisha juhudi mwenyewe binafsi. Kwanza sipende kusikiliza sana maneno ya mitaani, sababu maneno ya mitaani unakuwa unapotosha sana. Utasikia bwana wewe bwana hujui mpira. Unaweza mtu mwingine akamsikiliza akasema da mimi sijui mpira, kwa hiyo ngoja niachane nao tu. Kuna wengine utakuta mzazi anamwambia mwanae bwana wewe kila siku unaenda kucheza mpira sioni mafanikio yoyote. Utakuta anamkatisha tamaa, yeye aendelee kuvumilia, apambane. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi ndo hivyo.
Tukiwa tunaelekea kumalizika kwa mwezi huu wa 9, tuangazie kuhusiana na mchezaji anayeongoza kwa magoli katika klabu tangu kuanza kwa ligi hadi mechi ya mwisho dhidi ya Lipuli. Mchezaji aliyefunga magoli mengi ni Mbaraka Abedi Yusuf ambaye hadi sasa ana jumla ya magoli mawili, la kwanza akifunga dhidi ya Kagera Sugar na la pili dhidi ya Lipuli.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Ni hayo tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane wiki ijayo kwa mengi mengineyo.